Mtazamaji wangu, siku ya leo tunaendelea na methali zetu, na ni matumaini kwamba methali hizi zinakusaidia kukujuza mambo ya maisha ni vipi. Leo methali yetu ya kwanza inasema baada ya dhiki faraja. Ai, Kiswahili hicho. Dhiki maana yake ni shida, faraja ni raha. Baada ya shida mtu huwa anapata faraja, anapata raha. Basi maana yake ni nini? Maana ya baada ya dhiki ni faraja, hakuna shida ambaye haina mwisho. Unajua, hata kama unayapitia magumu yapi, yatakuja fikia kikomo, na kule kukua katika shida, wakati unachuma, wakati unafanya kazi. Kwa mfano mwandalizi wa makala haya, yeye huwa anafanya kazi ya udereva. Kule kuenda asubuhi, kwenda katika mahali mbalimbali, hiyo sio kwamba kesho hata kaa chini ale na kijiko. Unaona, tunasema hata kama anataabika leo, hatataabika milele. Ndio sababu tunasema baada ya dhiki faraja, baada ya tabu itakuwa ni raha. Au unaonaje, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu? Haya, twende katika methali nyingine. Methali hii inasema yote yang'aayo usidhani dhahabu. Unajua kung'aa ni kufanya nini? Unajua ikiwa nimevaa shati ya kushine shine namna hii, hiyo ndio inaitwa kung'aa kwa Kiswahili. Sasa basi, ukiona chochote kinang'aa sio dhahabu, ndugu yangu. Maana yake hasa vijana ambao mnaenda kuoa, usimuone msichana amevalia vizuri, amevaa, amekupigia njumu za maana, amekupigia viatu vya maana, ukafikiria yeye ndivyo alivyo mzuri. Roho yake huijui. Lazima ufanye utafiti umjue zaidi. Kung'aa kwake hakuwezi kuwa kumfanya yeye awe mzuri. Unaona, ndiposa tunasema yote yang'aayo usidhani dhahabu. Chochote kile unaona kama kinapendeza macho, chochote kile ambacho unaona kinapendeza pale ulipo, yani environment, usifikirie hivyo ndivyo kilivyo. Unaona,
Ambaye ni methali yetu ya mwisho inasema mwanzo wa ngoma ni lele. Mwanzo wa ngoma ni lele. Maana ya hii ni nini? Maana yake kabla watu hawajapigana huwa kuna watu kujibizana. Watu kwanza huongea maneno, wanaongea maneno machafu machafu, wanaingiliana, wanatukanana. Wanatukanana kwanza kabla ya ule ugomvi wenyewe kubadilika na kuwa kutupiana ngumi. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote huwa pana dalili. Inatakiwa ujue kila jambo ambalo unalotarajia kulifanya kuna dalili zake. Angalia dalili ya kitu kwanza kabla hujakifanya hicho kitu. Lazima vitu vyote hivi unaona kuna ule mpangilio, yani dalili za kuonyesha, au ni kama vile mvua. Mvua ikitaka kunyesha huko juu kunakuwa kweusi kweli, na hiyo ukishaangalia juu ndio huwa tunasema hiyo dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo ni sawa sawa tu na methali hii inasema mwanzo ya ngoma ni lele. Yani lazima pawe na kelele, kugombana kwanza, ndiposa ngoma ianze. Na ngoma hapa ni ugomvi. Wakati watu kabla hawajapigana huwa wanapigiana makelele. Haya basi, tumesoma leo baada ya dhiki ni faraja, yani baada ya mambo mabaya yatakuja mambo mazuri. Alafu tukaja methali hiyo ya pili, yote yang'aayo usidhani dhahabu, yani kile usichokijua usije ukakiamini sana, maana hukijui. Alafu ya mwisho Mwanzo wa ngoma ni lele, yaani lazima pawe na mvurugano, kutupiana maneno kabla ya ugomvi wenyewe kuanza. Basi hizo ni methali zetu za siku ya leo, na mtazamaji wangu, bila shaka methali hizi kama nilivyosema pale mwanzoni, unaendelea kuzifurahia na zinaendelea kukupa mafunzo tofauti tofauti. Basi kwa niaba ya King Size Media ambao ni wadhamini wa makala haya, ninakutakia kila la heri katika shughuli zako za kila siku, na ni kukukumbusha tu na kukumbusha kwamba tafadhali, ukiipenda video hii, ebu uipende, yani like, alafu uisambaze, yani share, na hatimaye uisajili, yani usubscribe. Na ukifanya hivyo utakuwa umetupeleka hatua nyingine, maana kule kufanya mambo hayo yote matatu unafanya makala yetu yawe maarufu, na hivyo tutakushukuru sana. Na ikiwa una haja kuchukuliwa picha za video, hawa jamaa ambao wanarekodi makala haya ni watu wamesomea kazi hii, wanachukua video za nyimbo, wanachukua video za mazishi, wanachukua video za pate yoyote ile, hata harusi. Ikiwa una kazi ya aina hiyo, unaweza kuwapigia simu nambari ambayo wanakuonyesha hapo chini, na bila shaka utafurahia kazi yao. Basi hadi makala yajayo, mimi naitwa Yusufu Kimjomba nikikuaga moja kwa